Ngati imene ndayimbira nyimbo imene zoti azimayi tisagone.
Msilale kwenye mapambano.
Tisagone pa nkhondo imene tili nayo.
Ni kwa sababu Mungu alisema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Chifukwa Mbuye ananena zoti azimayi ofalitsa uthenga wa Mulungu amenewo ndi azimayi otamandika kwambiri.
Na hakuna asiyeenda kwenye mapambano kama sio jeshi, mpaka uwe jeshi ndio unaenda kwenye mapambano.
Ndipo ineyo simungapite ku nkhondo ngati sinu soja iye kapena msilikali.
Haleluya.
Amen.
Lakini wamama tunajua kama sisi ni jeshi?
Koma azimayi tikudziwa zoti ndife ma soldiers?
Tunajua kama sisi ni jeshi?
Tikudziwa zoti ndife army ya Mulungu?
Je, tunafuata kanuni za jeshi?
Kodi tikumasata ndondomeko za anthu ngati opita ku nkhondo?
Je, tunazijua?
Kodi tikuzidziwa?
Tunajua mwanajeshi anatakiwa kuwa namna gani?
Tikudziwa zoti munthu wokonzeka kupita ku nkhondo amafunika aoneke motani?
Wamama wote wako kimya, hamjibu hata.
Nde ndikuona ngati nonse muli chete, simukuyankha.
Msiniangushe.
Musa ndigwetse yani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Najua tulianza mkutano wetu sio leo.
Ndikudziwa zoti tinayamba msonkhano wathu si lero yayi.
Niseme labda zilishapita hata wiki 2 tangu tunatangaza theme yetu ya mkutano.
Apapa mwina padusako masabata 2 tinali tikulengeza theme kapena mutu wa msonkhano wathu.
Tulisema kama mwanamke atangazaye habari njema ni jeshi kubwa.
Tinanena zoti mzimayi wofalitsa uthenga wa Mulungu ameneyo ndi munthu wotamandika kwambiri.
Na sijui kama sisi tunatambua nafasi yetu ya kwamba sisi ni jeshi.
Ndipo sindikudziwa ngati ife azimayi tikuzindikira mawu athu kapena pamene tili.
Maana jeshi ni mtu asiyekuwa hata na sehemu ya kulala.
Chifukwa munthu womenya nkhondo ni munthu amene sayang'ana malo ogona yayi.
Jeshi ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya nchi yake.
Munthu womenya nkhondo amakhala munthu wozipereka chifukwa cha dziko lawo.
Na Mungu akaona hapana.
Ndipo Mbuye anaona kuti iyayi.
Aliumba mwanaume akaumba mwanamke.
Analenga mwamuna ndi mkazi.
Akaja kuona ndani ya mwanaume kuwa tayari kuwa jeshi ambalo analihitaji yeye haiwezekani.
Ndipo anaona zoti sangadalire mwamuna yekha iyayi.
Akaja kuchunguza kwa mwanamke akasema huyu ndiye jeshi kubwa.
Ndipo anaona zoti pa mzimayi ndi pa munthu zoti ndi wolimbikira kwambiri.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni.
Ni kwa sababu waliona kazi anayotumika mwanajeshi ni kazi ngumu sana.
Chifukwa anazazindikira zoti ntchito imene amagwira munthu omenya nkhondo ndi yotamandika kwambiri.
Na mwanaume ana karoho kafupi.
Ndipo munthu wamwamuna amakhala ndi kamtima kafupi kwambiri.
Mwanamke ni mvumilivu.
Koma anaona zoti mzimayi ndi wopirira.
Huyu mwanamke anaweza kuvumilia kwenye vita.
Anaona zoti Mzimayi amene akhoza kupirira pa nkhondo.
Haleluya!
Ameni.
Alikuwa na sababu yake
Anali ndi cholinga
mpaka kusema kwamba mwanamke ni jeshi kubwa.
Panena zoti mpaka nanene zoti ayi, mzimayi ndi wotamandika kwambiri pa nkhondo.
Na ile nafasi ndiyo tunayoitafuta leo. Je, unajitambua kama wewe ni jeshi kweli?
Ndipo malo amenewo ndi amene tikuyang'ana panopa. Kodi mukudziwa pamalo pano pamene muli?
Haleluya!
Amen.
Wakati Yesu
Nthawi imene Yesu
amekutana na yule mwanamke Msamaria,
anakumana ndi mzimayi uja,
alikutana na wanaume pia,
anakumananso ndi azibambo, komano
lakini akaona hapana, huyu mwanaume nikimwambia hatanielewa,
anaona zoti ndikamuuza mzimayi uyu sangandimvetsetse,
na ili hii habari itawanyike haraka huko,
ndipo uthenga uwu ungofika pamalo osiyanasiyana mwansanga,
inabidi nitumie jeshi kubwa.
Ndibwino zoti ndikugwiritsa ntchito army yayikulu.
Haleluya!
Ameni.
Alimfuata yule mwanamke akamuuliza maswali haya na yale.
Anamusata. Anamfunsako mafunso ambiri mzimayi uja.
Yale yote yalikuwa ni namna ya kumwandaa yule mama ili aende atangaze habari njema.
Zonse zija zinali njira zoti zongomukonzesa mzimayi uja zoti apite akafalitsa uthenga.
Haleluya!
Ameni.
Na kweli yule mama alivyotoka pale alifanya nini jamani?
Zoonadi mayi uja pamene anachoka paja anapita anakatani?
Alifanya nini?
Anakatani?
Na mtu ambaye amemwambia mambo yake yote.
Sanapite kukauza anthu zoti anakumana ndi munthu wina wake wamuuza zambiri.
Haleluya!
Amen.
Sasa tunatakiwa kujitambua kama sisi ni jeshi,
Nde ndi bwino zoti ifeyo tingozizindikira patokha zoti ndife army.
Lakini hali ya mwanajeshi ni tofauti na hali ya mama wa leo ndani ya kanisa.
Komano pa nyengo zathu kapena makhalidwe athu ifeyo ndi osiyana kwambiri ndi zimene tikupanga.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye
Leo hii mwanamke ni jeshi ndani ya kanisa,
Lero ngati zimayi ndi army yayikulu kwambiri mtchalichi.
Lakini cha ajabu ni kwamba unamaliza wiki nzima hakuna kazi hata moja ya kanisa ambayo umeifanya.
Komano ngati kumaliza sabata yonse osagwira ulo ntchito imodzi ya tchalichi.
Tayari Mungu alikuandaa kwamba wewe ni jeshi,
Popeza zoti Mbuye wakukonzesa kale zoti iweyo ndiwe army womugwirira ntchito.
Lakini umeridhika kuingia kanisani, unafika unakaa na unaondoka, unasikia amani tu.
Komano inu mukuona bwino basi kumangolowa, kubwera, kutuluka, kumapita, hayi basi wewe.
Sasa wewe ni jeshi ama tukuite nani?
Nde inuyo tikutchulani zoti ndiwe munthu womenya nkhondo ya Mulungu kapena bwanji?
Jeshi amewekwa kwa ajili ya kusaidia.
Ndipo army kapena munthu womenya nkhondo ndi munthu amene
Na kama umewekwa kwa ajili ya kusaidia, ulishasaidia wangapi ndani ya kanisa?
Ndipo ngati ndiwe mthandizi, unathandizapo angati mchalichi?
Je, kanisani kwenu unaposali hakuna mayatima na wajane?
Kodi mu mpingo mulibe ana amasiye ndi ma widows?
Je, hakuna wasiojiweza?
Kodi palibe achankhalamba?
Ulisaidia wangapi?
Munathandizapo angati?
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Mwanzo wa mkutano tulisema kama ni mafundisho, aliye na swali aandike, lakini meza yetu haijapokea swali hata moja. Naona ujumbe unafika barabara.
Pa chiyambi pa msonkhano tinazoti ngati pali mafunso muzilemba kumayika pa matebulo apo, tiziyankha mafunso osiyanasiyana.
Na hata leo hamjachelewa, aliye na swali aandike ama atauliza, atajibiwa mwisho wa ibada.
Ndipo amene akuzokhala ndi funso akhoza kulemba, tikuyankhani after service.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Inaeleweka?
Kaya zikumveka?
Sisi ni jeshi kubwa na tunatakiwa tufate kanuni za jeshi. Wamama tujitambue.
Azimayi ifeyo tikhale anthu ozizindikira, tidziwe udindo wathu.
Tunatakiwa tujitambue, tujiweke kwenye nafasi yetu.
Tidziwe udindo wathu komanso malo athu amene kufunika kukhala.
Lengo la kuweka mkutano huu ni kwamba tunasisimua wamama, kuwakumbusha kwamba kila mama ajitambue nafasi yake.
Ndipo polingana ndi cholinga chathu cha msonkhano ndi choti zoti kumafunitsitsa azimayi mudzizindikira udindo wanu.
Yawezekana wewe unaingia na kutoka ndani ya kanisa, lakini haujitambui kama wewe ni nani.
Ndizotheka ineyo kumabwera, kutuluka, kumapita, komano osadziwa udindo wanu mchalichi.
Labda wewe hutambui kazi yako ni nini ndani ya kanisa.
Mwina simukuzindikira ntchito yanu imene mukufunika muzipanga mchalichi.
Labda hujui kama Mungu tayari alikuandaa wewe kuwa jeshi.
Kapena mwayiwala zoti Mbuye ndi amene wakukonzesa ino zoti mukhale anthu omenya nkhondo.
Lakini badala ya kufata mapenzi ya Mungu tumeingia kwenye mambo ya dunia.
Komano moti tizipanga zofuna za Mulungu, basi tasokera kupanga zina.
Mambo ya dunia Tunayatoa nje na kuyaingiza kanisani.
Zakunja kumabweresa muno mchalichi.
Ndani ya jeshi mtu wa namna hiyo anaitwa msaliti.
Ndipo pa munthu ngati amenewo timazoti munthu basi wozemba anzache.
Maana mwanajeshi ni mtu ambaye yuko tayari auawe kuliko kutoa siri ya nchi yake.
Ndikuti pa munthu omenya nkhondo amakhala munthu ozipereka zoti angomwalira chifukwa cha kuteteza dziko.
Lakini tunatoka tunaenda nje, tunakutana na watu wanaleta habari, na zile habari tunazichukua mpaka ndani ya kanisa, tunaharibu kanisa.
Komano tikangotengera ndi za dziko kupita kumeneko kubweresa zakunja kubweresa mchachi, ndikuti pamenepo tikuononga, sitikumanga ya.
Kama wewe ni jeshi, hutakiwi kuwa namna hiyo.
Ndipo ngati ndiwe army sufunika kupanga zimenezo.
Unatakiwa utambue nafasi yako na utulie.
Ndi bwino zoti uzindikire malo anu komanso mukhale.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Haleluya.
Amen.
Mwanajeshi hakuwaki mchonganishi.
Ndipo ngati munthu army kapena soja sakhala munthu woyambanisa anthu ena.
Lakini yale yote leo yanafanyika ndani ya kanisa.
Komano zonsezo zikumachitika mu chalichi.
Kuna mtu mwenye kupenda kugombanisha watu,
Pali munthu womafuna kumayambanisa anthu.
Na Biblia inasema heri wapatanishi, maana.
Wana wa Mungu.
Ndipo olo Baibulo kunena zoti ndi bwino pa odala aja oyanjanisa anthu, eh?
Lakini leo hii mtu anatoka na maneno, akiona wawili wamekaa, anaenda anachonganisha kwamba fulani walikuwa wanakuongea hiki na hiki.
Komano chodabwitsa kuti zoti munthu mukuchoka muno kupita kumayambanisa anthu zabodza zoti anthu angoyambana amenyane.
Je, ni faida gani utakayopata kwa kuchonganisha wale watu wagombani?
Kodi phindu lanji limene muzapeze po pangisa anthu zoti ayambane amenyane?
Je, una uhakika yale maneno uliyoyapeleka ndivyo yalivyo ama umetunga?
Kodi mukukhulupirira zoti mawu amene mwanyamulawo ndi amene alili kapena mwonjeza zina?
Jeshi anakuwa namna hiyo.
Kodi munthu omenya nkhondo akuzokhala mmene zinthu zili choncho?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi najua jeshi wanapendana, wanashikamana, wote wanakuwa kitu kimoja.
Ndizo zoti anthu omenya nkhondo amakhala anthu amodzi okondana kuyendera njira imodzi.
Na kama unaona kunaingia msaliti ambaye anataka kuwachonganisha, yule msaliti muweke katikati, ita yule ambaye wamekuletea habari yake, mukae watatu, uone atakavyohangaika pale.
Ndipo ngati kwabwera munthu woza kuyambanisa, ndi bwino zoti kuwaitana kukambirana zinthu zimenezo zoti zisapitirire.
Lakini shida yetu ni kwamba ukiletewa maneno ya uchonganishi ya uongo, unayakamata na kuyaweka rohoni na kuanza kuyafanyia kazi.
Komano zina zimene zimapangisa mvuto kuna zoti kutenga mawu aja kuyika mutu kuyamba kupanga zinthu zoti zosakhala bwino.
Haleluya!
Amen.
Tunajipoteza,
Tikuma zisowesa patokha.
Tunatoka kwenye nafasi yetu,
Malo athu tikuwasowesa.
Kwa sababu kama wewe ni mtu wa namna hiyo, unarudisha kanisa nyuma, halitaendelea.
Nde ngati iwe ndi munthu wakhalidwe limene, ndikuti ukubweza ntchito kapena tchalitchi mbuyo.
Kwa hiyo wamama, tukae kwenye nafasi yetu ndani ya kanisa. Unatakiwa ujitambue wewe ni nani.
Ndipo ife ngati azimayi titenge malo athu, udindo wathu, zoti tizindikire ndife ndani.
Na huu mkutano hatukuweka bure, kwa sababu kuna gharama zimeenda hapo. Mimi na wewe tumechangia, na si bure, ni kwa sababu kuwe na mabadiliko.
Nchifukwa chake msonkhano uwu tangoyika zoti ifeyo tione kusintha kwa azimayi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wamama, mko tayari kubadilika?
Azimayi, muli ready kusintha?
Haleluya!
Amen.
Mabadiliko yanatakiwa yaanzie hapa hapa GCI.
Kusintha kufunika zoti kuyambire pano pa tchalitchi chathu.
Haleluya!
Amen.
Tunatakiwa tubadilike matendo yetu ndani ya kanisa. Hata viongozi wanatakiwa waone mabadiliko.
Kufunika kusintha, olo atsogoleri aone zoti ayi, azimayi apapa ayamba kusintha.
Kama wewe kazi yako ni uchonganishi, kuanzia leo acha wana wa Mungu wafanye kazi, waendelee mbele.
Ngati inuyo ntchito yanu ndiyoyambanisa anthu, please, chonde tikupempha zoti zimenezo musiye.
Kile unachokifanya hakitakufaidisha kitu. Mwisho wa siku utagundulika na utapata haya.
Chifukwa zimene mupangazo simungapeze phindu lina lililonse.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Tumetambua nafasi yetu ndani ya kanisa.
Tazindikira
Tuko na wajane, tuko na mayatima, kuko kazi za kanisa, lakini tunashindwa kuzifanya. Kwa hiyo tutambue nafasi zetu.
Tili ndi anthu osiyanasiyana amene akufuna thandizo lathu ifeyo, ndi bwino zoti tizindikire malo athu ndi udindo wathu ife ngati azimayi.
Haleluya.
Amen.
Kuna mama ambaye anakuja anaingia ndani ya kanisa ana tabia nzuri,
Pali mzimayi mwina akuzongolowa mtchalitchi ali ndi khalidwe labwino,
lakini baadaye anakuja anabadilika, unashindwa kuelewa amebadilishwa.
Ndizotheka zoti masiku akamapitirira zopeza zoti munthu amene wasintha.
Wakati Daudi anaenda vitani,
Pamene David anapita mkondo,
walimletea mavazi,
anamubweresera zovala zina
wakamwambia, "Vaa haya mavazi ili mtakapoenda kupigana kule, wakitupia kitu kisiingie ndani kikakuumiza."
Ndipo anamuwuza zoti muchenjere, zovalazi zikutetezani pa nkhondo.
Walitafuta kumlinda.
Ndipo amayang'ana njira yoti yongomuwika zoti asapezeke ndi china chake
Daudi alizivaa zile nguo, lakini alishindwa akazivua.
Ndipo David anayesesa kuvala zovala zija komano zinamukanika.
Na hakuweza kuzivaa nguo zile, alizivua na akavaa nguo ambazo yeye aliona hizi zitanifaa, na aliweza kumshinda Goliati kwa mawe matano tu ambayo alikuwa ameandaa, akaweza kumshinda Goliati.
Ndipo pa zovala zija sanavale, anangoona zoti angovala zinthu zoti zimpanga comfortable zoti amenyane pa nkhondo iwo ndi Goliath.
Haleluya!
Ameni.
Hiyo inamaanisha kwamba
Imene kutanthauza
Kuna watu ambao walikuwa na tabia njema, lakini wamevalishwa mavazi ambayo sio ya kwao.
Kutanthauza zoti pali anthu amene anali ndi khalidwe labwino komano anangovalizidwa zovala zina zake zimene si zawo.
Kwa nini usivue ujivalishe tabia ambayo hukuwa nayo tangu mwanzo?
Bwanji musasiye mungovala khalidwe limene munali nalo kale?
Kwa nini usirudi kwenye hali yako ya zamani?
Kapena bwanji musabwerere mmene munali kale?
Ulikuwa mwenye kumtumikia Mungu sana.
Mwina unali munthu womugwirira ntchito Mulungu yotamandika.
Ulikuwa mwenye kujitoa kwa kazi ya Mungu.
Unali wotamandika ntchito umagwira mozipereka.
Ulikuwa mwimbaji.
Unali woimba.
Ulikuwa mhubiri.
Unali mlaliki.
Ulikuwa ukijitoa kwa kazi za kanisa.
Umagwira ntchito ya Mulungu mozipereka.
Lakini leo umerudi nyuma, hata kanisani umekuwa Mkristo wa kuingia na kutoka.
Komano papa munabwerera mbuyo, mwangokhala basi kumabwera kutuluka osagwira ntchito iliyonse.
Uko wapi?
Muli kuti?
Amka.
Ndi bwino zoti mudzuke.
Amka ujitambue, tambua nafasi yako.
Ndi bwino zoti muzindikire udindo wanu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Haleluya.
Ameni.
Tunaendelea na somo letu.
Tikupitirabe ndi maphunziro athu.
Somo letu la leo linasema nafasi ya mwanamke katika kanisa na katika jamii.
Ngati theme yathu kunena zoti udindo wa mzimayi mchalichi komanso kunja.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Tumejisahau na katika jamii tunakoenda tumekuwa na tabia za ajabu, lakini ujue kama mama ndio nguzo ya familia.
Tikumaziwala kunena zoti olo mafamili athu kunena zoti mayi ndi amene amakhala ndi udindo waukulu kwambiri.
Usione wa baba kuvimba hivi kupendeza, jeuri inatoka kwa wamama.
Musaona zibambo kuchenaku, komano zonse zimene timapanga zoti aoneke bwino ndife azimayi.
Sasa kama we ni mama usiyeeleweka, mume wako ataonekana vizuri?
Ndengati iwe mayi sukumvetsetseka, kodi mwamuna wanu angaoneke bwino?
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Kumbuka kwamba pia katika nyumba yako unayo nafasi kubwa sana.
Inu tazindikirani zoti olo makhomo mwanu muli ndi udindo waukulu kwambiri.
Wewe sio mtu wa kujisahau na kuingia kwenye mambo ya mitaani yasiyokuwa na faida.
Inu ifunika zoti musakhale anthu oziwala kumapanga zina zosayenera yayi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukumbuke kwamba wewe ni mama wa familia, kazi ya kulea watoto ni ya kwako.
Mudziwe zoti inu ngati mayi ntchito yolera ana ndi yanu.
Baba anazaa, baba anakwenda kutafuta, lakini anayelea ni mama.
Bambo iwo ali paja basi kupita kukasaka ndalama ndi zina zambiri, koma osunga ana kulera chanjani ndinu mayi.
Lakini kama we ni mama wa kuondoka asubuhi na kwenda kwa majirani kwenda kuongea yasiyofaa na watoto wanabaki wanahangaika nyumbani, unatambua nafasi yako kweli?
Komano iwe ngati mayi basi kumangodzuka mamawa kupita kukaya basi kuwazemba zochitachita, kuiwala udindo wanu, kodi mukwanitsa zimene mulili?
Mama anatakiwa awe mtu anayejielewa, anaelewa nafasi yake.
Mayi ndi bwino zoti azindikire malo ake, azindikire udindo wawo.
Usirizike na kukaa tu kunyumba golikipa.
Usakhale basi ayi pakhomo basi, basi ine basi ndizikhala pagolo basi. Yeah.
Jifunze namna ya kutafuta na wewe uwe na kidogo ambacho kinasaidia familia.
Ndipo ngati kupanga support mwamuna ngati chikantchito tina take basi pakhomo zoti zinthu ziziyenda mwa soft kwambiri.
Kazi za kufanya ni nyingi za mikono.
Ndipo ntchito ndi zosiyanasiyana zimene zili pano pa dziko lapansi zamanja.
Kwa nini ujiingize kwenye mambo yasiyofaa ya kuangamiza familia?
Bwanji mukhale zoti pa zinthu zina zake zoononga family?
Matokeo yake unakuta baba anakupatia pesa kwa ajili ya kuhudumia familia.
Kuchitika zoti zafika nthawi yoti bambo kukupasani ndalama yoti ithandize family.
Unaenda kuemea, kama amekupatia 10,000 unakata 5,000, unaemea 5,000 unapeleka kulikilimba.
Kupezeka zoti mwapasidwa 10,000 mukagule chakudya, koma ineyo kukagula zakudya za 5 pin 5 ina kaya mukudziwa zimene kaya mukatani nazo, ndikuti sizakhala.
Je, huko si kuangamiza watoto?
Kumene kusikuononga family kumene?
Sio kuangamiza familia?
Kumene kusikuononga family?
Wamama muitike, amkeni.
Azimayi simukuyankha, sikuononga family kumeneko?
Haleluya!
Ameni.
Haleluya!
Ameni.
Wamama mko kimya kabisa.
Azimayi muli chete kwambiri.
Tunarekebishana tu mambo kidogo kidogo tuende sawa. Haleluya!
Apapa tikungofuna zoti basi tonse tiyendere limodzi.
Zile tabia ambazo zisizofaa tunatakiwa tuachane nazo, tuende kwenye tabia njema ambazo zinampendeza Mungu.
Tikufuna khalidwe zija zoyipa zija tisiye, tizipanga zofuna zimene Mulungu anatilola.
Kwa sababu tunachokifanya hiki ni dhambi.
Chifukwa mnthu wekha matogaza zimene kupanga chinthu chimo.
Kama uko na shida ya kucheza hayo malikilimba, tafuta pesa yako, ucheze.
Ngati kumapeka ndalama za gulu chanichani zimenezo, kusaka ndalama zako wekha.
Kila mtu ana haki ya kujishughulisha kwa sababu tuna mikono, tuna miguu, tuna macho, tuna kila kitu.
Ndipo tili ndi maso, tili ndi meno, tili ndi mikono, tili ndi zonse zimene Mbuye anatipasa zoti zikhoza kutithandiza.
Lakini leo hii kuna wenzako ambao hawana hata miguu ya kutembea, hawana hata macho, nao wanatakiwa wawe na macho na miguu.
Komano pali ena olumala amene akusilira zoti atakhala abwinobwino.
Lakini wewe ambaye una macho na miguu unashindwa kuitumikisha vinavyostahili.
Komano inu amene mwapasidwa zili zonse zikadali moyo, komano simukuzigwiritsa ntchito.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Ameni.
Mama ni mama wa jamii, si ndio?
Mayi ndi mayi wa family.
Mama apewe heshima yake, si ndio?
Mayi ndi munthu wolemekezeka kwambiri.
Haleluya!
Ameni.
Mama apewe heshima yake.
Mayi ndi wofunika ulemu.
Kwa hiyo mama, nafikiri tumejitambua kwenye nafasi zetu.
Ndikuganiza zoti azimayi tadziwa udindo wathu.
Tubadilike kwa hali mbaya ambazo tulizo nazo,
Tisinthe pa makhalidwe oyipa amene tili nawo.
turudi kwenye nafasi zetu,
Ndi bwino zoti tiziwe udindo wathu.
tulinde waume zetu,
Komanso tisunge mwamuna azimana angati ma husband athu, Ana athu chimodzimodzi kuwasunga.
tulinde watoto wetu. Jua kwamba mwanaume naye ni mtoto pia katika watoto ulionao,
Chifukwa olo mwamuna wako ndi mwana pa ana anu amene muli nawo.
anahitaji umwandalie kila kitu,
Afuna zoti nthawi zina kumuti like taking care chanichani, udziwa kale.
Jinsi unavyopangia watoto na yeye anahitaji vile vile.
Ngati imene umakonzesa mwana ali apita kusukulu chanichani, ndipo bambo nawonso amafuna zimenezo.
Lakini wamama wengine tunashindwa kutambua nafasi yetu. Ukishaolewa vyote unaviacha.
Komano azimayi ena timangoyiwala zoti ayi, kungolabadira ana koma bambo kumuyiwala, isizabwino yayi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Kwa hiyo tuwalee kama jinsi tunavyolea watoto wetu.
Ndipo azibambo athu amene husband kumutenga care chanchani bwinobwino ngati ana, eh?
Kuwa mshauri wa mume wako,
Kumamulangiza mamuna ABCD, udziwa.
Sio kwamba mume anaingia kwenye matatizo, badala ya kumpa pole ama kumfariji unaanza kumtukana.
Osati mamuna wakumana ndi minyama kumeneko zoti moti uzimulangiza ABCD, komano kumaonjezeranso kumupasa fire, tinakuwuzani mono.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Sema baba, hakuna vya bumkwe hapa nje tukitoka kule. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Ameni.
Haleluya wamama.
Ameni azimayi.
Wamama ni jeshi kubwa.
Azimayi ndife anthu amene nkhondo kwambiri.
Kwa hiyo tujitambue, tuwe kwenye nafasi zetu, tutunze familia zetu.
Ndi bwino zoti tiziwe malo athu, tiziwe udindo wathu, tithandize mafamili athu.
Haleluya!
Ameni.
Haleluya!
Ameni.
Najua Mungu aliona moyo wa mwanamke kama ni moyo mzito sana na mgumu sana na wa uvumilivu.
Ndikudziwa zoti Mbuye anazindikira zoti mtima wa azimayi ndi mtima woti wamphamvu kwambiri, wozipereka, wopirira.
Na ndiyo maana akasema kwamba ni jeshi kubwa,
Chifukwa chake anena zoti ayi, azimayi ndi wotamandika kwambiri kugwira ntchito yawo.
kwa sababu pia kuna wamama ambao wako tayari kumtumikia Mungu.
Chifukwa pali azimayi ozipereka amene ndi okonzeka zoti kumugwirira ntchito Mulungu.
Si kwamba wamama wote hawatambui nafasi zao.
Sikuti ndi azimayi onse amene ndi ayiwala udindo wawo yayi.
Kuna wamama wanafata kabisa, mume anamtunza vizuri,
Pali azimayi amene amapanga zabwino zimene mwamuna wawo akuwauza,
lakini cha ajabu mwanaume anakwenda kumvunja moyo.
Koma anapeza zoti kapena mwamuna wache kumubweza mbuyo.
Mwanaume anakuwa na hali ambayo si nzuri, inamvunja moyo yule mama na kumrudisha nyuma.
Ikapezeka zoti mwamuna wake sakumupanga support, kumamubweza mbuyo pa ntchito yake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Kwa hiyo tunatakiwa kuomba sana tupate waume waliookoka.
Ndi bwino zoti kumapemphera tipezeko azimuna amene ndi ozindikira Mulungu.
Hata kama ulipata bahati mbaya ukaenda kukumbana na kilevi, kiombee.
Olo ngati munakwatiwa ndi mamuna zoti ndi chiledzere, zoti munthu amene loleza, ndi bwino kumamupempherera asinthe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ambuye alemekezeke.
Haleluya.
Ameni.
Kuna wababa ambao ni tatizo ndani ya familia.
Pali azibambo amene ndi vuto kwambiri mafamili athu.
Unakuta naona wamama wanaanza Changamka.
Oh, azimayi mwayamba kumasuka tsopano. I can see.
Haleluya!
Amen.
Wakati shindano inaingia mlikuwa kimya kabisa.
Munali chete, apapa ndazambolowa tsopano.
Haleluya!
Ameni.
Tuko kote kote, hapa kuna baba, hapa kuko mama.
Maphunziro anga ali konsekonse, azibambo ndi mayi ndi
Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni.
Hakuna baba bila mama,
Palibe bambo without mayi,
na hakuna mama bila baba.
Ndipo palibe mayi without bambo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni.
Kwa hiyo na wababa mko mahali hapa, na ninyi pia mjaribu kutuweka kwenye nafasi zetu.
Ndipo azibambo nanonso amene muli pano muziyesesa zoti mutipange courage tiziwe malo athu amene
Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni.
Unakuta mama anakuwa tayari kabisa kwa huduma zote za kumtimizia mume wake,
Kupeza zoti mayi ndi wozipereka kugwira ntchito ina iliyonse imene mwamuna wawo akufuna,
lakini unakuta yule mwanaume kuongea yake inakuwa ya mbaya sana.
Komano kupeza zoti bamboyo ali ndi pakamwa papakulu, amayankhula kwambiri mpaka na kumabweza mkazi wake.
Ni mtu asiyekuwa na subira.
Ndi munthu zoti iye osakhala munthu wopirira.
Popote pale yuko na uwezo wa kumpiga mke wake hata kama ni sokoni.
Olo wakangopanga basi zomunyasa kungomumenya osayang'ana zoti malo.
Ana uwezo wa kumfokea hata kama yuko ndani ya kanisa.
Olo kungomuyankhula olo ali pagulu ngati mchalichi kungomuyankhula zoyipa.
Wakina Sangwi.
Ndipo pamakhala anthu zoti odabwitsa kwambiri amene.
Jina la Bwana
Ameni.
Haleluya.
Ameni.
Kuna somo tulifundishwa na Pasta. Mungu akubariki sana Pasta Costa, tabia za watu wakina Sangwini.
Pali phunziro ina imene tinaphunzitsidwa ndi Acosta Mtemi, anthu ena ake odabwitsa kwambiri.
Ukikutana na Sangwini hauna bahati
Ndipo ukakukumana ndi munthu ngati imeneyo ndikuti moyo wawo ulibe.
Maana yani pu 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 pu.
Basi amangati ukangopanga zonyasa papa makofi papa pamenepo basi mudziwa kale.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni.
Mnaweza kulala mmepangana vizuri, Bwana, mimi kesho naamkia kanisani.
Ine mukozo kumvetsera bwinobwino, ayi kungodzuka ayi mawa ndipita kuchalichi.
Anakwambia sawa.
Ayi kungokuza ayi zapopo palibe vuto.
Unaamka asubuhi, unapanga kila kitu, unamwekea chai,
Kungodzuka mamawa katika mkaka pacha mandasi pa tebulo azapopo.
Unaoga, unaingia ndani,
Kusamba awo kungokonzeka ayi basi ah.
Unatoka, unamwambia baba, mimi naenda sasa kanisani.
Nde kumuuza bambo kumuuza zika ine ndikufuna ndizipita kuchalichi.
Anakwambia unaenda wapi?
Akumafunsa iwe bwanji kodi ukupita kuti?
Kaa chini hapo.
Iwe takhala pansi apo, are you crazy?
Umeruhusiwa na nani?
Iwe wakuuza zoti ukuzipita kumene kotani?
Ukitoa mguu wako hapo,
Ndipo ukangochosa mwendo wanu Ineyo musazabwererenso pakhomo pano.
usirudi tena. Haleluya.
Ameni.
Yule mama kwa kuwa anatii, anaamua kukaa kimya,
Popeza zoti mayi ameneyo basi ndiopirira ndi wokonda banja amangoti ayi basi bambo zikomo a basi.
Lakini ujue tayari umemkosea yule mama.
Koma uziwe zoti pamenepo simunapange zabwino.
Watu hao wanakuwa ni watu wa kubadilika badilika.
Anthu amene amakhala anthu osinthasintha nthawi
Sasa wamama tunatakiwa tujitambue.
Ndi bwino zoti azimayi tidziwe malo athu.
Kama unakutana na mtu wa namna hiyo, sio kwamba anapanda na wewe unapanda, maana achelewaki kubadilika.
Komano ukangokhala zoti basi wayankhula zoti nanunso kuyamba kuyankhula pamenepo ndikuti muzononga.
Unaweza ukashangaa tu amekaa pale akifurahishwa kidogo tu, hata ukiweka kamziki kamemfurahisha, anakwambia nenda kanisani.
Ndipo umakhala zoti ukangopanga zosangalatsa basi aya mangoti ah ukozokupita ukozopita palibe vuto zakupoa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni.
Tunatakiwa tujitambue kwenye nafasi zetu,
Ndi bwino tiziwe udindo wathu,
tutambue waume zetu, tujenge familia zetu.
tidziwe makhalidwe ya azimuna athu, Zoti timange mafamili athu.
Kama hatutaweza kuwatambua hawa viumbe ambao tulipewa na Mungu,
Ndipo ngati sitingamvetsetse makhalidwe ya anthu awa amene Mbuye anawalenga,
maisha yetu yanakuwa magumu sana.
Ndikuti umazapeza zoti moyo wathu makhala ozunzika kwambiri.
Ndio unakuta wengine wanarudi nyuma, hata kufanya kazi ya Mungu hafanyi tena kwa sababu ya mwanaume.
Chifukwa chake umazapeza zoti ena kubwerera mbuyo chifukwa cha azimuna awo.
Kwa hiyo wababa na ninyi mjitambue, mtupe nafasi.
Azibambo nanunso ndi bwino zoti muzindikire udindo wathu, muzitipasa malo mpata.
Ni bahati sana kupata mama anayempenda Mungu.
Ndi mwayi wakulu kwambiri kupeza zoti mayi wozindikira Mulungu.
Kuna wababa wengine wanajuta huko,
Pali azibambo ena kumeneko amakhala basi kuzunzika.
Anakutana na mwanamke ajui hata kuomba, mwanamke ajui kukoga, mwanamke mchafu, lakini
Zoti kuzokhala mzimayi, Koma iweyo siwe soja.
Lakini usiwe jeshi kubwa. Sababu maandiko anasema mwanamke atangazaye habari.
Komano Malembe akunena zoti mayi wofalitsa uthenga.
Ina maana kanuni, ili uwe jeshi kubwa lazima ufanye nini? Utangaze habari.
Komano ngati iweyo ukayitanidwa soja, ndiye kuti iweyo ndi munthu amene umafalitsa uthenga wa Mulungu.
Kutangaza habari aina hizi
Kufalitsa uthenga njira zosiyana ziwiri.
Habari njema, kutangaza injili, nafasi ya mwanamke kanisani,
Kufalitsa uthenga ngati pa ntchito yotamandika mu mpingo.
na Kutangaza habari nyumbani, kusimama kwenye nafasi ya mwanamke ndani ya jamii.
Ndipo kufalitsa uthenga kumanyumba apo ndiye kuti kutenga udindo ngati kumafamily.
Maana maandiko anasema mtu yeyote asiyewatunza walio wake wa nyumbani mwake,
Ndiye kuti olo malembe akunena zoti munthu aliyense amene osalabadira kapena kusunga anthu mnyumba,
anasema huyu ni mbaya kuliko asiyeamini.
Ameneyo ndi woyipa kuposa munthu osakhulupirira.
Ina maana kama majukumu ya ndani mwako inakushinda,
Ndiye kuti ngati udindo wa munyumba ngati ukukukanikani, Olo kuno sizingayende.
ya kanisani hautaweza. Kama ukoropi chumba chako, utaweza kukoropa kanisa?
Ngati wewe olo kuchipinda kwanu Kodi kuno kuuzidwa zoti ukolope ungakwanise?
Itawezekana?
Ziko zotheka?
Haitawezekana.
Sizingatheke.
Kwa maana hiyo mwanamke ambaye anaitwa jeshi kubwa
Ndiye kuti mayi akayitanidwa zoti amene ndi
ni lazima asimame kwenye nafasi hizi,
ndi bwino zoti agwireko zinthu ziziwiri, tchalichi Komanso kunyumba kwawo.
kanisani na nyumbani pia. Bwana Yesu asifiwe.
Ameni.
Maana tukisema tuulize mabwana yenu hapa,
Chifukwa tinene zoti tiyambe kufunsa azimuna anu, ase kodi akazi anu kunyumba kwamakhala bwanji?
bibi yako anakuwaka haye kule kunyumba, Watasema haye, Wasema
Anena bwanji? Anena zoti ino tasiya.
Huyo ni uone tu anavaa kitambara hapo
Iwo tangomona amene wachenera koma kunyumbako Manyaka ine.
kunyumba huko, sio kitu. Sisi wako hapa tunaweza kuita hapa,
Tikuzokuwafunsa si awali apa.
Tubaite tumaulize hapa.
Tiyafunsa mukukana unaona.
Kwa hiyo mwanamke lazima nyumbani uwe kielelezo.
Ndikuti mayi funika zoti olo kunyumbako kukhale zoti chitsanzo.
Mama alifundisha hapa, Akasema aye tu bwana yako atoke na nguo kukatika kunyumba,
Anaphunzitsa bwino. Ati chifukwa chake zoti bambo wako zoti olo mwamuna angochoka ndi chovala chong'ambika Kungobwera basi kuchalichi.
na anakuja kanisani. Sasa saa alitoka nyumbani wewe kumuona,
Mmene amachoka kunyumbako ino simunamuone, Komano unangomusiya basi.
lakini ulimwacha hivyo tu, anakuja hivyo. Mwanaume anafanya siku 3 haogi,
Bambo kupanga 3 days osasamba, so iwe Mayi basi kungomuona hapa libe vuto.
wanamwacha hivyo tu, analala na wewe kitanda kimoja. Eske wanajitambua mwanamke?
Kodi udindo wanu mukudziwa?
Watoto Vivyo hivyo, Nyumba uchafu, vyombo hauoshi, nguo za mwanaume hujui kama zinafuliwa.
Ana chimodzimodzi. Chimodzimodzi. Nyumba ndeyayi, zinyalala, Zinthu zonse zili apa.
Kwa hiyo ili uitwe jeshi kubwa, usimame kwenye nafasi yako nyumbani, usimame kwenye nafasi yako kanisani.
Zoti wewe Bwino zoti udziwe mwana Pano pachalichi kudziwa udindo wanu.
Haleluya, Haleluya, Haleluya.
Ameni. Ameni. Ameni.
Mama anasema eti wababa nao ndio sababu.
Ena kuna zoti azibambo ndi amene ndiye vuto lalikulu kwambiri.
Unaweza ukamwekea maji ya kuoga.
Ati ukhoza kumuyikira madzi.
Eh bwana, nimeshaweka maji hapa.
Ase ndayika kale madzi.
Ah, ni kuweka na kafoni kae ndipo unaisha.
Ah, andikuyankhula kaye ndingotumiza kaye SMS.
Maji ishachemka, koga.
Madzi alipo kale pa
Mwenzako atakubarebare maelezo mingi mingi hapa.
Komano yayamba kuuza zoti ayi tadikira kaye.
Atatembea na kibambazi sasa nyuma anatuma voice hapa.
Asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ongwa Farao. Mimi ni katibu wa wamama katika kanisa la GCI. Tena naenda kupongeza wakina mama wenzetu ambao waliotusapoti. Mungu awabariki sana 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 sana, walioko Canada, Australia, Marekani, kwa msaada ambao tuliopokea. Mungu awabariki sana. Na tulianza mkutano wetu siku ya tano hadi leo Dimash tumekamilisha. Mungu awape moyo wa kusaidia ndugu, jamaa na marafiki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Neema Koleta. Mimi ni mama mkurugenzi mdogo wa kanisa la GCI. Tunashukuru wa ndugu zetu ambao walitoka katika kanisa la GCI. Mungu awabariki na Mungu awazidishie. Na tukawa ndugu yetu mnatuma kabisa sisi kabisa, mambo yanakuwa mazuri huku kabisa. Mungu azidi kuwazidishia. Tunashukuru, tunashukuru na Mungu azidi kuongezea katika kazi zenu ambazo mnatumika. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Masoka Filipo. Mimi ni mama mkurugenzi wa kanisa la GCI hapa Dzaleka. Napenda kushukuru sana sana, shukrani zangu zinaenda kwa ndugu zetu ambao wameweza kufanikisha hili zoezi. Tuliandaa mkutano wa wamama na leo mkutano ule umefanikiwa. Tulianza tangu siku ya tano na mpaka leo siku ya Mungu tunakwenda kumaliza mkutano wetu.
Najua tuliandaa mkutano kwa muda mrefu wa kuweza kufanikiwa, ila kwa msaada wa Mungu tumeweza kumaliza leo, na tusingeweza kumaliza bila ninyi kutuunga mkono. Mmetuunga mkono walioko Amerika, walioko Kanada, walioko Australia. Tunashukuru sana. Mungu arudishe maradufu, awazidishie. Tusingeweza bila ninyi. Kila kitu kimeenda sawa. Mungu awabariki sana sana sana, tuko pamoja. Amen.